Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na Wanawake Live chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wanawake Live.
Uhali gani, mambo yanaendaje? Mimi ni Joyce Kiria the Superwoman, na hii ni video yangu ya kuweza kutangaza rasmi kutia nia ya kugombea ubunge 2020. Na hii ni fursa ambayo naitumia baada ya katibu mkuu wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kutoa fursa hiyo kwamba sasa hivi watia nia wanaweza wakatia nia sasa. Kwa hivyo na mimi nimeona nichangamkie fursa hiyo niweze kutia nia. Lakini kabla sijazungumzia zaidi kuhusiana na hili swala la kutia nia kwangu, kuna mambo ambayo nilitamani sana, yani moyo wangu umekuwa unakereketwa kuyazungumza, na ni changamoto ambazo nimekutana nazo hivi karibuni katika harakati hizi hizi za kupaza sauti za wanawake na hili tukio la mara ya mwisho ambalo tulikuwa nalifuatilia. Kwa hiyo binafsi nilikumbana na changamoto mbili kubwa ambazo kwa kweli niliona ni vizuri nikashare. Kwa hiyo kabla sijazungumzia masuala ya mimi kutia nia, naomba nianze na hayo mawili. Lakini jambo la tatu ambalo pia nitalizungumzia ni kutokana na matukio ambayo nimeyaona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye platform mbalimbali za wenzangu, na nikaguswa kwamba nina jukumu la kuzungumzia matukio haya kwa uelewa wangu na upeo wangu mimi. Basi changamoto mbili ambazo nilikutana nazo na nikasema lazima nitashare. Kwanza kabisa ni wakati nafuatilia kule harakati za kudai haki ya Mercy, kwa sababu ilisemekana Mercy aliuliwa na mumewe na kukawa kuna mvutano kati ya upande wa Mercy ndugu zake na upande wa mwanaume ambaye alikuwa anadaiwa kumuua Mercy. Najua huenda ukawa umeshaona kwa sababu kuna media ilinioji na nikawa nimezungumza siku ile ile ambayo tatizo lilinikuta la kufanyiwa fujo na ndugu wa mume wa huyo Mercy. Na si tu swala la kufanyiwa fujo na ndugu, lakini kilichoniuma zaidi ni yule ambaye anatajwa kwamba ni mwanajeshi katika ile familia. Hicho ndo mimi kitu kimeniumiza sana. Kwa sababu ninaamini kabisa jeshi letu haliko hivyo, na hayo sio maadili ya jeshi. Yaani ile mtu kujimwambafai kwamba kwa sababu mimi ni mwanajeshi basi anaweza akanyanyasa raia wa kawaida wasioelewa hata mambo ya jeshi na nini, ambao hata hawezi kupigana. Imagine mtu kama mimi mwanajeshi anataka kunipiga, nikanyang'anywa na simu, wala yani ni kwa sababu tu kwamba kutuchimba tu biti na kutuchimba mkwara na kwamba hawataki tufanye shughuli yetu. Kwa tukio kama la Mercy ilikuwa inakwepeka vipi wanaharakati na vyombo vya habari kwenda kufuatilia? Lakini ndio hivyo kwamba kwa sababu kuna mwanajeshi ndani ya ile familia, basi akawa anaona kama anaweza kufanya kitu chochote. Mimi hilo jambo lilinisononesha sana, na nilisema pamoja kwamba niliojiwa kwenye chombo cha habari kingine, lakini mimi nikasema mimi binafsi nita take my time na kuzungumzia. Na nataka niseme kabisa mimi naamini kwamba sio sio sura ya jeshi. Hapana, yule ni kijana tu mmoja ambaye anataka kuchafua sura ya jeshi letu la Tanzania, anataka kuchafua sura ya nchi yetu, anataka kwa kweli kuweka hali fulani ambayo inaleta picha mbaya hasa kwa wananchi wanyonge. Na ukizingatia sasa hivi tunaye rais tunayejivunia ni rais wa wanyonge, rais ambaye hataki watu wanyanyaswe kwa sababu yoyote ile, na kila mmoja anapaswa kuwajibika kwa lile ambalo anakuwa amelitenda. Kwa hiyo inapotokea ndani ya familia mtu amefanya kosa eti kwa sababu kuna mwanajeshi humo ndani au kuna mtu yoyote mwenye cheo fulani ndani ya serikali, iwe ni sababu ya kuwanyanyasa wale ambao wanadhulumiwa haki yao, mimi niliona sio sawa. Na ninaamini kwamba vyombo husika vitaweza kufanyia kazi. Yaani yule kijana afundishwe maadili ya jeshi, asichafue jeshi letu, asichafue nchi yetu, arudi upya akafundisha, akajifunze. Mbona wanajeshi wenzake hawako hivyo? Mbona tumekaa na wanajeshi vizuri sana pale kwa Mama Mwajuma pale Wami, niliona wanajeshi kwa sababu kuna nadhani wanaishi pale, wana nani kambi yao pale, ni watu Wazuri sana, wanaishi vizuri sana na wananchi wa kawaida. Lakini kwa kweli kwa huyu ambaye alikuwa anataka kututoa ngeo, anataka kutufanyia vurugu, na binafsi mimi ambaye ni kisemeo, ni sauti ya wanawake. Sasa nisiposema mimi ambaye ni sauti, wale wanawake wa kawaida au wananchi wa kawaida watakapokutana na hao watu wachache ambao wanataka kuichafua, kuweka sura mbaya ya jeshi letu, itakuwaje? Kwa hiyo mimi nikasema hapana, pamoja na kwamba niliojiwa na chombo cha habari, lakini lazima na mimi niweze kusimama na kuzungumzia hilo swala. Kwa kweli sikufurahishwa na ni kitu kibaya na hakipaswi kuwa hivyo, na naamini hatua zitaweza kuchukuliwa watu wenye vitabia kama hivyo, sio katika utawala huu wa Mheshimiwa Rais Magufuli, rais wa wanyonge, ambaye amefuta kabisa ile dhana ya kusema kwamba mimi ni fulani, unanijua mimi sijui ni nani, mimi ni nani. Hayo mambo hamna tena. Kwa hiyo kama wewe ni nani, unatakaje? Kwa kweli tunajivunia sana Mheshimiwa Rais Magufuli, na ndio maana mimi binafsi huwa kwa kweli nimemkubali sana, na kama unanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii huwa nasema tunastahili kuwa na huyu rais hata baada ya miaka 10, kama yeye mwenyewe kwa kweli ataridhia kufanya hivyo. Ni rais ambaye ni wa mfano sio tu Tanzania, Afrika na maeneo mbalimbali ya duniani. Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa. Pointi ya pili niliyotaka kuzungumzia ni wakati tunamsafirisha Mercy kwenda kuzika kule Bukoba. Baada ya kutoka Mwanza, kwa mara ya kwanza nilifika lile eneo la kuvuka na nikaona kuna mradi mkubwa sana ambao unatekelezwa na serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli wa kujenga lile daraja. Kwa hiyo nikajaribu pia kupata ABC changamoto za pale, nikaambiwa kwamba kwa mfano pale ukichelewa kuvuka inabidi magari yakusanywe na watu wakusanywe. Kwa hiyo unaweza ukakata masaa mawili au matatu hujavuka kwa sababu kivuko kile hakiwezi kuwashwa kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa hiyo kwa namna moja unaona jinsi ambavyo hii inaleta adha kubwa kwa wananchi wa eneo ile kwa miaka mingi, kwa sababu lile eneo limekuwa hivyo miaka yote. Lakini nikawaza sasa, kama sasa hivi awamu ya 5 imethubutu kwenda kuweka daraja, mradi unaendelea tayari umeshaanza, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi nikawa nimerekodi kwenye simu yangu kusema jamani, mradi unaendelea hapa, pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Magufuli na awamu ya 5 nini nini. Sasa nilichosikitika na nikaamua niseme ni kwamba katika safari ya kwenda kumsafirisha Mercy niliomba support, niliomba msaada wa kwenda kwa sababu nilikuwa hali yangu haiko vizuri. Ni kitu cha ghafla na ni kitu ambacho niliona hatupaswi kukiacha, tunatakiwa kuendelea kupaza sauti. Kwa hivyo kuna watu wachache walitusapoti. Sasa mimi kufanya ile clip kwamba ya kupongeza mradi uliokuwa unaendelea pale, kwa baadhi ya watu ilionekana ni tatizo kwamba kwanza umeomba kuchangiwa, lakini pili unaenda kule badala ya kufuata kilichokupeleka unaanza kusifia madaraja. Hicho kitu mimi kimenisikitisha sana kwa sababu nikajiuliza, huyu mtu ni Mtanzania kweli au ni mzalendo au aoni kwamba ile kuna watu wanapata adha kubwa sana na baada ya daraja hizo changamoto zitaweza kupungua au kuondoka kabisa. Labda ni mgonjwa anatoka upande wa pili, fikiria anafika pale anakuta kuna hiyo hali ya kusubiriana kwanza ili mjaejae ndio muweze kuvushwa. Mtu si anaweza hata akapoteza maisha. Unajua kuna vitu ambavyo mwisho wa siku niliona lazima tuwe tunapeana elimu, tunajaribu kufikirishana. Kwa hiyo ninasema hivyo nikitaka kujaribu kusema kwamba kwa wale ambao watakuwa wanasapoti programu hii, harakati zetu kwanza za haki za wanawake ni harakati za kizalendo. Tunasapoti jitihada zote ambazo zinafanywa na serikali yetu hasa ya awamu ya 5, kwa sababu imeonyesha kasi kubwa sana ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Na hivi karibuni tunaambiwa nchi yetu imeingizwa katika uchumi wa kati, imetangazwa na Benki ya Dunia. Ni vitu ambavyo tunatakiwa kujivunia, sio tusubiri watu wengine waje wampongeze rais, waje wapongeze serikali iliyoko madarakani sasa hivi. Sisi wenyewe tuna jukumu na tuna wajibu wa kufanya hivyo na kujivunia hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi ni haki yangu kimsingi kikatiba kupongeza kitu ambacho kinafanyika. Kwa hivyo Kwa sababu umechangia harakati zetu na unafikiri kwamba unao uwezo wa kuzuia au kutupangia kipi tufanye na kipi tusifanye. Mimi ninafikiri kwamba mimi nilijisikia vibaya. Yaani ni sawa sawa, nilijaribu kuwaza kwamba yule mwana kuna tabia hizo na tunapingana, tunapambana na mifumo hiyo ya baadhi ya wanawake wako katika mifumo kandamizi. Yaani kwa sababu mumewe anamwezesha kimaisha, anamkataza vitu vya msingi ambavyo kimsingi ni haki yake kufanya. Kwa mfano biashara, kuna wanawake wanakatazwa kufanya biashara tu kwa sababu mume wake labda anamwezesha, au kumkataza kutoka kwenda huku kwenda kule, hana uhuru kwa sababu tu amemwezesha. Kwa hiyo mimi nikaona kama utakuwa unataka unatuwezesha sisi twende tukafanya harakati zetu mahali, alafu unatuzuia, unataka kutuwekea vikwazo vya vitu gani tufanye, alafu kimsingi ni vitu vya maendeleo, tunasapoti serikali yetu. Tusiposapoti serikali yetu, tunataka tusapoti serikali ipi au tukamsapoti nani? Kwa hiyo haya ni mambo mawili ambayo kwa kweli niliguswa nikasema no, lazima niseme, na kama utakuwa unakwazika, kwa sababu hicho kitu tutaendelea kukifanya, kwa sababu tunaunga mkono jitihada, juhudi zinazofanywa. Tukienda mahali, hata kama tunafuata masuala hayo ya ukandamizaji na ukatili, bado tunaiomba serikali ile ile iliyoko madarakani iweze kusikia kilio cha wananchi. Na tumemwona Rais Magufuli katika ziara zake nyingi, wanawake wamejaribu kupaza sauti na amewasaidia sana. Sasa sisi tunapoendelea kupaza sauti, tunatarajia Mheshimiwa Rais asikie, awasaidie wale ambao ni wanyonge, wale ambao wamekandamizwa. Na mimi naamini, hata naamini, sijaambiwa lakini naamini. Kwa mfano sauti iliyokuwa tunapaza ya dada Mwajuma pale Wami, mpaka akakata tamaa, watu wakajaribu kutoa gari wa kwanza wakashindwa, lakini naamini kwamba kuna namna ambavyo serikali yetu iliona kwamba hapana, lazima tumsaidie huyu mama. Sasa tunapopaza sauti, hata kama ni za ukandamizaji na uonevu au wa watu wanaopata majanga kama akina dada Mwajuma, bado ni serikali hiyo hiyo ambayo tunataka isikie na iweze kusaidia. Kwa ajili hiyo basi, unaposapoti, yani usije ukatusapoti ili yani ukatuwekea vikwazo kwamba twende tukafanye kitu fulani na kitu fulani tusifanye. Hiyo sio sawa. Ni afadhali ubaki na sapoti yako, kwa sababu mimi hizi harakati nimezifanya kwa zaidi ya miaka 10, mimi kama mimi nikijaribu kupambana na kujua namna gani naweza kufanya mpaka nimefika hapa. Nimeanza kuomba sapoti si kwa sababu eti nataka wewe unayenisapoti uweze sasa kuniwekea vikwazo. Ni bora hiyo sapoti usiitoe. Samahani sana kwa kusema hivyo, kwa kweli nilijisikia vibaya sana. Okay, nitaka kuzungumzia matukio kwa haraka haraka ambayo yametokea. Kwanza kuna mwanamke ambaye inasemekana amemuua kaka yake kwa sababu alilala siku kwenye chumba ambacho kiliachwa na baba huko Arusha. Tumeona kwenye media za wenzetu wameripoti. Mimi nataka niseme kwa sababu tunatetea haki za wanawake, hatutetei uovu. Wale wanawake ambao wanafanya vitu vya ajabu ajabu katika jamii, na wenyewe wachukuliwe hatua za kisheria. Kwa hiyo ni matukio mabaya sana. Nasikitika kuona eti mwanamke ameua kaka yake. Yaani dada unaua, mwanamke unauaje ndugu yako? Yaani tumezoea kusikia matukio ya mauaji, lakini wanawake kuua kwa kweli ni jambo la kusikitisha zaidi. Jambo lingine, tukio lingine ambalo nilikuwa nataka kuzungumzia ni tukio la Mbeya. Mbeya bwana, nataka niseme wamefanya kazi kubwa. Kwanza wale ambao pamoja na kwamba ndugu yao walikuwa wamezikwa, lakini wamefukua mwili, na ni kutokana na inadaiwa kwamba au inasemekana kwamba yale yalikuwa ni mauaji ya ukatili, yani ameuliwa yule dada. Kwa hiyo hawajaridhika, pamoja na kwamba amezikwa, wanataka haki ithibitishwe, amekufa kifo cha kawaida au ameuliwa. Sasa mimi nimefurahi kwamba kumbe haki ya mtu inaweza isipotee hata akiwa amezikwa, bado atafukuliwa na taratibu zote zinaweza zikafanyika za kung'amua huyu mtu ameuliwa au amekufa kwa kifo cha kawaida. Kwa hiyo kwa hapo nipongeze kweli serikali yetu hasa ya awamu ya 5. Maana yake ni kwamba wanyonge wanasikilizwa. Watu wamepaza sauti, watu wamepaza sauti na wameweza kusikilizwa. Mahakama imewapa haki, imewapa kibali, wamefukua mwili, tunasubiri kusikia nini ambacho kilimpata huyo marehemu ambaye alikuwa ameshazikwa. Jambo lingine, Iringa, nimepata simu nyingi sana, nimepata inbox nyingi sana, nifuatilie tukio la dada aliyeuliwa Iringa. Inasemekana aliuliwa, japo wanasema alikutwa sijui kajinyonga, lakini ni kifo fulani chenye utata. Naamini kwamba kama kuna hali hiyo ya sintofahamu, basi ufanyike utaratibu ambao utaweza kufanya uchunguzi. Kumbe kama inawezekana, hata kama mtu ameshazikwa, uchunguzi ukafanyika na ikabainika, basi ifanyike hivyo. Kwa kweli nataka tu niseme kwamba nimeona meseji zenu nyingi, mmenipigia Simu sana, lakini kwa kuwa tunaona tunataka kujifunza kutoka Mbeya kwamba kumbe kuna uwezekano wa uchunguzi kufanyika tena hata kama mtu alishazikwa, basi kifanyike kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo nyie ndugu wa marehemu Iringa mnaonitafuta, mnaoni omba nifuatilie hili swala, na mimi niwape hiyo changamoto. Kama watu ndugu wa kule Mbeya wameweza na wao kutoka kimasomaso na kudai haki, wakaenda mahakamani, mahakama imewapa haki, basi na nyie chukueni hatua hizo kama mnaona kuna haja ya kufanya hivyo, ili mweze kujiridhisha. Ya mwisho, nataka naongea haraka haraka kwa sababu naomba video zinakuwa ndefu sana, nimeona malalamiko yenu na bando na vitu vya namna hiyo. Mwisho, ndugu zanguni, nimepaza sauti za wanawake kwa muda mrefu. Hii ni miaka 10 sasa, na kazi hii nilifanya mimi na njia mbalimbali ambazo nilifikiri kwamba naweza nikazitumia. Nilishare na nyie kwamba nilikuwa natumia njia ya kutafuta wadhamini, masponsa. Kwa hiyo shirika la haki za wanawake ambalo mimi nimelianzisha halijafanikiwa kuwa na funding au ufadhili wa kufuatilia matukio haya ambayo ninayafanya. Nataka niseme kwamba umefika wakati ambao ninaamini kama niliweza kufanya hivi nikiwa tu katika mazingira ambayo si rafiki sana, basi nina uwezo wa kufanya zaidi endapo mtaniwezesha, ndugu zangu, kwenda katika lile eneo ambalo kwanza ndio sehemu rasmi ambayo inatambuliwa kikatiba ya kutunga sera na sheria mbalimbali za nchi yetu. Ninaamini kuna sheria ambazo sasa hivi sisi kama wanawake wa Tanzania tunazihitaji. Endapo mtanipa ridhaa hiyo ya kuweza kuwawakilisha hasa wanawake katika huko bunge letu lijalo, basi ninaamini kwamba tutafanya vizuri. Kwa hiyo ninayo nia ya kugombea ubunge viti maalum kupitia mkoa wangu wa Kilimanjaro, na ninawaomba sana sana wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro kwa mnipokee nitakapokuja rasmi kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa viti maalum ili tuweze kupaza sauti za wanawake zaidi. Ninaamini nikiendelea kufanya harakati hizi nikiwa ni mbunge, sauti itakuwa kubwa zaidi. Nitaweza kufanya zaidi ya hivi ambavyo nimekuwa nikifanya kwenye jamii yetu. Kwa hiyo niseme hii ni nafasi yetu sote sisi wanawake ambayo inaweza ikapunguza changamoto nyingi sana ambazo wanawake tunazipitia kwenye jamii yetu. Basi nitapenda kupata sapoti yako kwa sababu natamani sana kurudi Mwanza kuzungumzia maendeleo ambayo yamefanywa, na hasa lile daraja ambalo nilizungumza nikaona kuna watu wananisimanga kwamba we umesaidiwa alafu unaenda kuongelea madaraja. Sasa nataka nirudi Mwanza kwenda kuongelea daraja, na sio tu daraja, miradi mingi ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Nataka nirudi, na nataka nirudi kwa uwezeshaji wenu. Najua wako watu wengi wanasapoti jitihada ambazo zimefanywa, na sio wote ambao wako negative, hawataki kuona maendeleo yaliyofanywa na kiongozi wetu, lakini na serikali nzima ya awamu ya 5 chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikiomba support ninayoomba sasa hivi, naomba twende Mwanza. Kuna MV Victoria. Nataka kufahamu ni kwa namna gani itawakomboa wanawake MV Victoria wa kanda ya Ziwa kwa ujumla, wanawake wa Bukoba, wanawake wa hiyo area yote. Lakini na mambo mengi, ukija kwenye afya tunataka kuona vitu gani ambavyo serikali imefanya upande ule. Hivyo basi support ninayoomba sasa hivi ni ya kwenda kule Mwanza ili niweze kujiridhisha. Nataka yani nisiwe kwa kweli nimezuiwa kwa kuwa mlisapoti kwenda kwa Mercy, basi eti nisiongelee maendeleo yaliyofanyika nchini kwangu. Hicho kitu mtakuwa mmeninyanyasa sana, mtakuwa mmeninyanyapaa, mtakuwa mjanitendea haki. Na kwa ajili hiyo nataka moyo wangu unajisikia kurudi basi Mwanza kwenda kuonyesha kazi gani ambayo mheshimiwa ameifanya, Mheshimiwa Rais, lakini na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kupitia ilani na serikali yetu ya awamu ya 5. Alafu pia nikitoka huko sasa ni kwenda, nitakuwa muda umekaribia wa kwenda kuchukua fomu kwa ajili sasa ya ubunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro, na pamoja na ya. Kwa hiyo pia natarajia support yako jamani. Yani nauli kama kawaida, siwezi kuona aibu kuomba. Naomba, nadhani nikishapata ubunge na kwa sina haja tena kuomba nauli. Mtakuwa mmeniwezesha kwamba sasa naweza nikafanya hizi kazi kwa uhuru zaidi, kwa Haraka zaidi, yani nitaweza kufika maeneo mengi zaidi. Kuna vitu vingi nimekuwa nashindwa kufuatilia kama nilivyosema kwa sababu ya uwezeshaji. Sasa mkishaniwezesha nikawa mbunge wenu tena wa viti maalum, mnafikiri nitashindwa kuzunguka nchi nzima kwa ajili ya kupaza sauti za wanawake? Nitafanya vizuri sana tena bila kuwaomba tena michango yenu ya nauli na vitu vingine kama hivyo. Basi mimi nakushukuru sana na kwa kuangalia video hii ndefu kidogo, lakini naamini ni video ambayo nilihitaji kuifanya na ina information ambazo ninaamini kwa pamoja tunazidi kwenda sawa. Endelea kufollow mitandao yetu ya kijamii ya Wanawake Live TZ ili uendelee kupata update zaidi, lakini pia subscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya Wanawake Live TV ili tunapoendelea kukuandalia video mbalimbali uweze kuzipata kwa haraka. Mimi ni Joyce Kiria the Superwoman. Thank you very much.
Wanawake Live.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama Hawa kwa kushirikiana na Wanawake Live chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wanawake Live.